Kwenye maisha yako, adui yako unaweza ukamsaidia kitu?
Huwezi kuwa adui yangu afu nikakupenda. Huo utakuwa ni unafiki.
Ah, sawa. Eh.
Kuna ile roho ambayo Mwenyezi Mungu
Eh.
Ya binadamu.
amekuumba ya ubinadamu, lazima utakuwa nao, utakusaidia.
Eh.
Kwangu mimi mfano ndo najitolea mimi.
Mm. Mm.
Mi adui yangu, ina maana umeweka adui na mimi kwamba hatujuani kwa lolote,
Ndio.
Mhm.
hatusaidiani kwa lolote na hatutashirikiana kwa kitu
Mm.
Kwa kitu chochote.
chochote.
Adui ni nani? Au unaposikia neno adui unaelewa nini? Tunajua duniani hapa bana tuna watu wana maadui. Hamna ambaye hana adui nafikiri.
Yes.
Ah,
Au kuna mtu ambaye hana adui hapa?
wewe sijui anaishi dunia gani?
Na kitu kingine, unajua mtu mpaka kufanikiwa ni maadui ndo amesababisha.
Eh, eh.
Eh.
Ah, ni kweli. Kwa hiyo kufanikiwa kwa mtu mpaka awe na adui ndo anaweza akafanikiwa.
Eh, utafanikiwaje hujapewa
Pasina adui.
Unafanikiwa?
changamoto?
Mm?
Changamoto anakupa maadui.
Sasa changamoto, ushasema changamoto sio adui, ni changamoto.
Hizo kwani changamoto si wanaosababisha ni binadamu?
Mm.
Binadamu si ndio hao maadui zako? Unakuta wengine wanakwambia wewe apostle ufiki mbali wewe sijui nini. Asa lile neno linakutia hasira.
Ehe.
Unapambana.
Ah, mtazamaji wetu mzuri kabisa wa FGA TV, na unaweza ukawa ndo mara yako ya kwanza kabisa kuangalia kipindi hichi cha Tea Talk. Kama mgeni sasa utufahamu sisi, naomba aanze kujitambulisha dada wa kushoto kwangu hapa, umfahamu kwa majina, ehe, atafuata wa upande wangu wa kulia hapa.
Naitwa Priska Bonaventure.
Naitwa Neema Kayugwa.
Timu hii nilionayo hapa itakwenda kukuchambulia mada kinaga ubaga inayosema hivi, unaweza ukawa na adui kwenye maisha yako, adui yako unaweza ukamsaidia kitu? Mada yetu nzuri kabisa hii tutaichakata hapa ili tuone inakaaje. Pia usiache kucomment na kuandika hapo chini ili tupitie tuone na wewe mtazamaji wetu mzuri unafikiria nini au unaonaje? Ehe, hebu tuanze sasa hapo. Adui. Yaani umeshasikia kwamba huyu au unajua kabisa huyu ni adui yako na umemkuta anateseka, unaweza ukampa msaada?
Kwanza kitu cha kwanza mimi namfurahia adui yangu.
Priska wewe jamani,
Namfurahia sana adui yangu. Alafu napendaga sana nisiwe mbali na adui yangu.
Kwamba yani yeye anafurahia sana adui. Neema hapo.
Ah, mimi jamani, adui yangu ni adui yangu tu kwa kweli. Yaani kwa sababu huwezi kuwa adui yangu afu nikakupenda. Huo utakuwa ni unafiki.
Ah, sawa. Sawa, hebu tuanze hapa. Wewe unatamani kuwa na adui? Priska, unatamani kuwa na adui?
Kwanza natamani na napenda.
Sawa, sio mmoja, maadui. Maadui, tofauti tofauti.
Sio mmoja, yani niwe na maadui wengi. Umeona?
Kwa nini?
Sipendagi kuwa na marafiki wengi kwa sababu nikiwa na rafiki yule ni mara nyingi sana naaminigi marafiki wengi sio wa kweli, ni wanafiki. Lakini ukiwa na adui, adui anafanya kitu kutoka kwenye moyo, ni mkweli anachokifanya.
Adui. Neema, unamsikia Priska anachokisema?
Nimesikia, ndio.
Anataka maadui kuliko marafiki. Wewe?
Ni unajua kiukweli kabisa maadui ndo wanatufanya mpaka sasa hivi mtu unapambana, mtu unafanya kitu ili umkomeshe ama umuonyeshe kwamba ulichoniambia nimekiweza, kwamba alikuwa anakukatisha tamaa.
Nakiweza.
Lakini pia kwenye marafiki hapo unaweza ukawa na rafiki kumbe ni adui yako. Yaani kwa sasa yani ni bora umuelewe sasa uko upande gani.
Mtazamaji,
Umeelewa?
Yes.
dada mmoja anaitwa Rose Muhando bana, aliimba nyimbo moja inasema, ombea adui yako aishi siku nyingi ili unapofanikiwa ajionee kwa
Mm. Aku kwa
Jionee kwa macho.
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 Ndio.
Sasa naona hapa dada zangu wameamua kukazia pale pale, wanahitaji maadui ili wafanikiwe katika mambo yao. Wenyewe Priska anasema bana, yeye marafiki sio sana, yeye anataka adui. Yawezekana na yeye pia ni adui wa mtu, anamfanya mtu afanikiwe.
Yes. Na pia usisahau bado unaendelea kusajili maadui.
Neema, unasikia Priska anachosema, anaendelea.
Ne?
Wewe kwa upande wako na wewe unasajili maadui?
Anaendelea. Maadui huwezi kuwakwepa kiuhalisia. Unaweza ukasema ah, sasa hapa nimefika mwisho nisiwe na maadui, lakini katika wale marafiki zako ambao ulikuwa unawaamini wakaja wakageuka kuwa maadui, na maana wameongeza ile idadi ya maadui.
Sawa.
Kitu ambacho huwezi kukitarajia ni kuwa na adui.
Muda wote anaweza akaja.
Eh.
Na huwezi yani adui huwezi kumchagua. Umeona? Anaweza akaa rafiki yako wa karibu, akaa mamako, akaa ndugu yako, yani kila mtu anaweza akaa adui yako.
Sasa hebu Priska, hebu niambie kitu kimoja.
Yes.
Wewe maadui zako wengi ni wa jinsia gani? Wa kiume au ni wa kike?
Napokwambia kwamba mimi na maadui, kwamba siwezi kusema ni jinsia ya kike na ya kiume. Adui yoyote anakuja, na wakati mwingine mtu anaweza akajua kwamba yule sio adui yangu, kumbe yule ni adui yako. Unaona? Kwa hiyo adui na rafiki, siwezi kusema pia hata rafiki atakuwa ni jinsia fulani, huyu ndio rafiki yangu. Na ukiona sasa hivi sio kama zamani. Unajua zamani walikuwa rafiki anaonekana kweli ni rafiki. Sijui unaelewa.
Rafiki kweli.
Yaani ukisema huyu ni rafiki yangu, ni rafiki yake kweli. Yaani chake cha yule, wameshibana kwa kila kitu. Lakini sasa hivi hata rafiki yangu ni adui yangu. Na rafiki yangu ni mtu ambaye sio mkweli. Ila namwamini adui. Adui kwa sababu ni mkweli. Sijui unaelewa hapo. Yes. Kwa hiyo sichagui.
Huwezi ukachagua.
Yes. Rafiki ni yupi, adui ni yupi. Yoyote atakayekuja tu, Yes, lakini mimi namwamini sana adui kuliko rafiki.
Kuja, huyo huyo. Bado Priska akashikilia msimamo wake ule ule. Hivi au sasa nirudi kwa Neema hapa. Wewe adui yako mkubwa sana ni yupi? Yaani yule namba moja. Adui yako namba moja ni yupi?
Ni yule ambaye hataki mafanikio yangu. Ndo adui yangu.
Sasa adui anaweza akataka mafanikio. Priska. Neema bado anataka kunikwepa huko. Nimuulizaje adui yake mkubwa ni yupi? Adui mwanzo, tukirejelea mwanzo ulisema kwamba tulisema nafikiri wote adui ni yule mtu ambaye anaweza akakufanya ukawa na mafanikio, si ndio?
Yaani nimtaje kwa
Ehe. Sasa kama anakufanya uwe na mafanikio, it means inakuwaje tena hataki wewe mafanikio yako?
Sasa yani katika kuto kutaka hapo ndo mimi ananipa nguvu ya kupambana.
Ehe.
Sasa yule tayari ndo adui yangu, yani mimi
Ehe, Priska, wewe unasemaje katika hilo?
Mimi adui yangu ni rafiki.
Rafiki.
Yes.
Rafiki yako wa kwanza kabisa. Yule wa yani close, yani yule wa close kabisa.
Yule rafiki yangu wa kwanza, yule ambaye nasema huyu ni rafiki.
Yaani uko hapa naye hapa na hapa.
Kwamba ni hapa na hapa. Kwanza kitu unachotakiwa kuelewa ni sio kwa mimi, hata kwa wewe pia. Usimwamini rafiki. Sema yote lakini usimwachie kila kitu.
Kabisa.
Sijui unaelewa.
Iko wazi, iko wazi.
Rafiki mara nyingi sana marafiki unakuta labda nasema kuna wengine wanasema hivi kwamba ukimwona mtu wa staili hivi na akiwa na staili hivi mkiwa marafiki basi urafiki wenu utaenda sana. Kuna wadada wengi wanapenda kusema kwamba urafiki bwana, unaona umeona huyu mdada, huyu mwembamba na huyu mnene. Hawa wanakuwa marafiki wa kweli. Nafikiri mshasikia hiyo misemo.
Kabisa kabisa.
Yes, anasema huyu na huyu hawezi kuwa rafiki kwa sababu ameniki kwamba sisi wembamba tunakuwa na vile viroho fulani. Yes, umeona?
Unajua,
Kwa hiyo kusema kwamba rafiki yangu na pia ni rafiki yangu, siwezi nikamwambia maneno yote au nikamwambia siri zangu zote, kwa sababu naaminigi siku zote kwamba yule anayemwambia ndo adui yangu. Ni bora yule adui ambaye hajui kitu changu, lakini kuna uadui ananifanyia ambao ananisukuma na nazidi kusonga mbele. Siku zote namwaminigi mimi adui.
Mtazamaji, unaweza ukachangia hapo chini na wewe tuone namna gani unavyoelewa kuhusu mada hii. Sasa mimi nataka Neema niambie kitu kimoja hapa. Anaelewa nini anaposikia au anajua hili neno kwamba adui yako muombe njaa. Kwa nini? Yaani unaelewa nini? Adui yako muombe njaa.
Kiuhalisia na ukweli kabisa, huwezi furahia mafanikio ya adui yako.
Yaani, yawezekana
Huwezi. Yaani yule mtu ambaye aposto umpendi akifanikiwa lazima umie. Ndio maana wanakuambia adui yako muombee njaa, kwa maana adui yako muombee asifanikiwe, asiwe na maisha mazuri.
Sawa, tukubaliane kitu kimoja hapa. Yawezekana huyo ambaye wewe ni adui yako unamwombea njaa na wewe kwake pia kama ukawa ni adui. Kwa hiyo nyinyi mkawa ni maadui.
Wote ni maadui. Ndio, kwa sababu yeye hataki nifanye vile, labda ananionea wivu nisifanye vile. Na mimi na mimi pia
Unamkomesha ili
kwa wote ni maadui, na sidhani kama kuna urafiki. Siku hizi hakuna urafiki, bali kuna uadui. Hata yule rafiki yangu ni adui.
Adui. Kwa hiyo tunaishi kiuadui siku hizi.
Siku hizi tunaishi kiuadui. Na ndio maana hata ukiangalia sasa hivi maendeleo yamekuwa kwa kasi kubwa sana kwa sababu ya ule uadui. Hakuna urafiki.
Ila kungekuwa kuna urafiki hakuna kitakachokuwa kinaendelea.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kwa kusingekuwa na uadui, kusingekuwa na mafanikio.
Sidhani kungekuwa na mafanikio.
Unajua kwa sababu gani? Ngoja labda. Ndio kusingekuwa na mafanikio. Na mafanikio yangekuwa kidogo. Kwa sababu gani? Hivi kwa nini unaambiwa adui yako muombe njaa? Vile unapomwombea njaa adui yako ndio unampa akili ya kutafuta.
Sawa, sasa Sawa, Priska, hebu turudi kwenye mada kidogo.
akisikia njaa atatafuta chakula.
Wewe huyo adui yako una uwezo wa kumsaidia? Huyu kaguna.
Okay.
Jibu tosha.
Ngoja nikwambie. Kwanza adui yangu kama adui yangu, mimi nimeshajua adui. Au tunajuana.
Mnajuana.
Yeye mwenyewe pia hawezi kuniomba msaada.
Hawezi, yani sasa ndo umemkuta ana shida na ni shida haswa, unaweza kumtolea msaada.
Inabidi tutumie ubinadamu. Namsaidia.
Priska bana anasema yeye anamsaidia. Neema, wewe unasemaje?
Mimi jamani, bora tu niseme ukweli. Mimi siwe, yani adui yangu, unajua mtu akishaingia kwenye ile scenario ya adui, tayari yule mtu sio hata, yani kwangu mimi mfano ndo najitolea mimi. Mimi adui yangu, ina maana umeweka adui na mimi kwamba hatujuani kwa lolote, hatusaidiani kwa lolote, na hatutashirikiana kwa kitu chochote. Kwa maana hapo sasa hivi ni adui yangu, nikukute hapo umepanda labda bodaboda ama tumepanda daladala moja, ikatokea posto labda umeangusha hela ama umesahau nyumbani, ikabidi atokee mtu kukusaidia kwenye daladala zima hakuna, lakini mimi nimo, kiukweli nitakuangalia, sitakusaidia kwa sababu najua wewe tayari ushakuwa adui yangu.
Neema, unajua kwamba sisi ni binadamu.
Ndio ni sisi binadamu. Unajua unapotengeneza uadui na mtu, tegemea vitu vingi sana. Mimi adui yangu kiuhalisia siwezi kumsaidia.
Kwa hiyo
Labda nimkumbushe hapo. Labda nimkumbushe Neema. Ukishakuwa na roho nzuri, kuna muda utakuwa na roho mbaya. Hivyo vitu vina mechi. Ukiona adui yako, labda mfano umemkuta yupo sehemu, amepata ajali, afu hakuna mtu yoyote pale ameachwa. Kuna ile roho ambao Mwenyezi Mungu amekuumba ya ubinadamu, lazima utakuwa nao, utamsaidia. Hata kama ni adui yako. Kuna mawili, unaweza usimsaidie kwa kumbeba, lakini ukasaidia kwa kutoa taarifa sehemu ili apate msaada.
Labda niseme tu kitu, labda mimi kiukweli kama ni adui yangu naweza nikakusaidia kwa vitu ambavyo naweza kusema kikaniumiza kwenye nafsi. Ila hii hivi vya kawaida, mfano sijui nauli labda umekosea sehemu fulani, hiyo ya ajali kidogo ubinadamu utaniingia, japokuwa tayari nitakuwa nimeingia kwenye kumsaidia adui.
Mtazamaji, Priska hapa kajaribu kumuelewesha Neema.
ila kiuhalisia hapana.
Neema naona kama anarudi kwenye line. Japo mara ya kwanza alikaza.
Adui asaidiwi bwana. Unaweza ukamsaidia adui ndio hapa sasa hivi, lakini baada ya ule msaada ambao umemfanyia bado matunda yakawa hayaonekani.
Sasa shukrani ya punda si mateke, shukrani ya punda mateke.
Shukrani ya punda ni mateke ndio. Sasa katika hayo mateke, mimi hayo mateke siyataki. Ndio maana nimesema adui siwezi kumsaidia adui. Mfano mzuri.
Sawa. Neno la mwisho Priska la kuambia watazamaji wetu katika hii mada.
Kwanza unatakiwa kuelewa. Adui yangu mwenyewe pia ananisaidia.
Sawa. Priska akasema adui yake pia anamsaidia. Neema,
Mimi hapa kiukweli sawa, unajua adui ndo ambaye tumesema kwamba anakupa mwangaza, anakupa nguvu ya kupambana katika kufanikisha yale malengo yake. Lakini kuna wale maadui wengine jamani, anaweza labda tuchukulie tu mfano mimi na rafiki yangu labda tulikuwa tunaishi tu vizuri, lakini akaja kuingia kwenye familia yangu, mnanielewa. Watu wazima nyie. Labda akaja akawa anatoka na mume wangu, umeona? Yule tayari kashajenga uadui na mimi, kashabomoa familia yangu. Nawezaje kumsaidia mtu kama yule? Kiuhalisia kuna wale maadui ambao wapo kwenye nafasi nzuri ya kusaidiwa na kuna wale maadui wengine hawapo kwenye nafasi nzuri ya kusaidiwa kutokana na aina ya uadui ambao wameuweka.
Okay, sawa. Mtazamaji wa FGA TV bwana, tulikuwa toka mwanzo mpaka sasa tunapohitimisha hii mada bwana, inasema adui yako unaweza ukampa msaada. Priska hapa akasema adui yake pia anampa msaada, lakini Neema hapa yeye naona ameamua kukazia, hawezi kumpa msaada. Ulikuwa nasi Apostle Master Priska Bonaventure, Neema Kayugwa, nyuma ya kamera ni Diuson Diu.